Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, kuna hapa ni kama kawaida watu wadili na maswali ambayo yamekuwa kidogo ni changamoto. Na hapa tuna swali moja, nimeona ni swali zuri na mimi nitaenda kulifafanusha kwa undani sana. Undani zaidi. Ni swali ambalo kuna ndugu yetu mmoja ameuliza, anaitwa Jackson kutokea Arusha. Ameuliza kuwa Agano Jipya limeandikwa na nani? Biblia, je, Agano Jipya hili limeandikwa na nani? Ndilo swali lake, na tutaenda kuangalia ni kwa jinsi gani Agano Jipya lilitokea. Kwa sababu kwanza kitabu cha Agano Jipya ni cha muhimu kwa Wakristo. Hakika si tu kitabu kimoja, ila mkusanyiko wa vitabu vingi vilivyoandikwa na waandishi tofauti tofauti. Ndio maana yake. Unashaanza kulijibu swali ilikuwa kwanza, agano ili ambalo ni Agano Jipya limeandikwa na waandishi tofauti tofauti. Kwa hiyo utajiri huu wa mkusanyiko wa maandiko unatuambia juu ya matendo na mafundisho ya Yesu na mitume wake. Kuna pia maandiko kuhusu Yesu kwamba yameandikwa na wapinzani ama wasio wanahistoria wa Ukristo. Hii ndio maana hakuna mtaalamu anaweza kukataa historia muhimu ya matukio ya Yesu Kristo. Ndio maana yake. Sasa Agano Jipya ni kwa ajili yetu na chanzo cha utoshelevu wa kumjua Mwokozi wetu. Na katika hili naomba niliongee kidogo. Nakumbuka Wayahudi na sisi Wakristo, Wayahudi kwa sababu sio Wakristo, kumbuka hilo. Wayahudi wao wana dini ya Kiyahudi na wao wanaamini tofauti na sisi tunavyoamini, kwa sababu sisi na Wayahudi tunaamini wote kwenye Agano la Kale, lakini ukija kwenye Agano Jipya Wayahudi hawamwamini Yesu kwa sababu kwa mujibu wa dini yao ya Kiyahudi Yesu ni Masihi, lakini Masihi ambaye kwao hakukidhi vigezo. Na hili somo nimewahi kuliweka hapa hapa, liko hapa hapa kwenye hii channel, kuwa hakukidhi vigezo kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi, kwa sababu Masihi ilibidi, niliongelea sababu sita kwa nini Yesu anamkataa kama Masihi kwa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo maana yake hapa sasa ili Agano Jipya, ndio maana nikasema ni chanzo cha utoshelevu kwetu sisi wa Kristo kumjua Mwokozi wetu, kwa sababu Wayahudi wao wamemkataa mpaka leo hii, hawaamini kama Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa chukua ukaribu wa kuangalia Agano Jipya mara moja, unaweza kuona kuwa limejumuishwa aina tofauti ya vitabu. Kwanza kuna Injili nne ambazo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, halafu Matendo ya Mitume na mkusanyiko mkubwa wa nyaraka, na mwisho kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini ni jinsi gani vitabu hivi vilitokea na jinsi gani vilikusanywa na kujulikana kama Agano Jipya na kumaliziwa katika jalada moja, ambalo jalada hili sasa naweza nikalishika nikasema hili ni Agano Jipya. Vilikusanywa namna gani vitabu hivi? Kwa hiyo hapa naomba uanze kunifuatilia. Naomba kwanza nianze na vitabu vya Injili. Naomba nianze na vitabu vya Injili. Yesu mwenyewe hakuandika kitabu chochote, lakini kuhusu yeye vimeandikwa vitabu vingi visivyohesabika. Vilivyo muhimu kati yake ni Injili. Injili hazina ujazo wa wasifu wa Yesu, kwa sababu tunatakiwa kusoma ikiwa tunataka kujua kwa mfano maisha ya ujana wa Yesu, lakini Injili haituambii chochote kuhusu hilo. Katika ukweli inaeleza tu kwa uchache matukio ya utoto wake ikifuatiwa kuzaliwa kwake. Injili ina kusudi rahisi lililotajwa na Yohana kama mfuasi wake. Naomba hapa unielewe vizuri, kwa sababu Yohana kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo kama mfuasi wake, kuna jukumu hapa inataja. Katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na wa 31, Yohana 20, 30, 31 inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo sasa unakuja kugundua kuwa Injili zote zinaelezea tu sehemu ndogo ya matendo na mafundisho ya Yesu. Kiukweli kuelezea wiki moja inahitaji nafasi zaidi ya ilivyotumika. Kwa hiyo Yohana alijua vizuri kwamba mengi yameachwa ambayo hayakusemwa, ambayo hatuna taarifa nayo. Lakini amesema pale haya machache yameandikwa ili muweze kusadiki. Angalia mfano kitabu hiki cha Yohana sura ya 21 mstari wa 25. Yohana 21 25, anasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kumbuka hii ni kazi ya miaka 3 non-stop ambayo master ameifanya, lakini tumepata hizi injili nne. Na siri moja ni kuwa katika hivi vitabu vinne, maana kuna injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na unatakiwa ujue kuwa kati ya hivi vitabu vinne Mathayo na Yohana ndio walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini Marko na Luka hawa hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Na hawa ni watu ambao walikuja kuandika kutokana na masimulizi. Okay, takuambia vizuri hapa utaweza kuelewa. Sasa naomba nianze na historia ya matendo ya Yesu. Historia ya matendo ya Yesu. Yesu alifundisha watu kwa miaka 3. Alifanya mvuto kwa watu wasiohesabika, kwa wale waliokuja kusikia mafundisho yake maelfu kwa maelfu. Katika kipindi cha Wapalestina walikuwa na historia juu ya Yesu Kristo, kama nilivyokwisha kusema kuwa wale wote waliosikia mafundisho yake walisikia mengi zaidi ya tunavyosoma katika Agano Jipya. Sasa hii ina maana kwa wanafunzi wake tu zaidi wale mitume 12. Kwa ndo maana nikasema hapa kutokea kwa injili tunaweza kutofautisha katika mambo makuu manne. Na mimi la kwanza nimeanza kuliangalia ambalo ni historia na matendo ya Yesu. Hapa kutokea kwa injili tunaweza kutofautisha kutokana na vifungu vifuatavyo ambavyo ni vinne au zaidi ya vinne. Kwa la kwanza hilo, lakini la pili ni utamaduni wa kusimuliwa. Utamaduni wa kusimuliwa ukoje? Nimekuambia kuwa Marko na Luka hawakuwa ni wanafunzi wa Yesu, isipokuwa hawa wao walikuwa wamesimuliwa. Ndio maana Luka anaanza pale anamwandikia Teofilo mtukufu, kitabu cha Luka sura ya kwanza ukianzia mstari wa kwanza anasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao katika kuandika hizi habari za Yesu, nami vile vile nimejitafutia usahihi wa mambo haya ili nikuandikie Teofilo mtukufu. Alikuwa anamwandikia mfalme. Kwa nini? Kwa sababu Luka na Marko kati ya hao hizi injili nne, hawa hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa utamaduni wa kusimuliwa, baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake, kizazi kilichokuja kilisimuliwa habari zake katika kanisa la kwanza la Yerusalemu. Mitume walijua kile kilichotokea na masimulizi yao kuhusu kuhubiri Injili kulisababisha kuzaliwa kwa kanisa. Katika Injili kiini chake kilikuwa ni kuzaliwa kwa Kristo, kifo na kufufuka kwake. Hilo ni la tatu. Lakini hilo ni la pili, sorry. Jambo la tatu ni utamaduni wa maandishi. Utamaduni wa maandishi uko namna gani? Fuatana nami hapa. Idadi ya watu wote ambao walimsikia Yesu mwenyewe akisema walianza kuyanakili, na kwa sababu hiyo maneno ya Yesu yalianza kunakiliwa, na hatuwezi kujua ni kwa namna gani ya kunakili maneno ya Yesu yalikuwepo kabla ya kuandika Injili. Hata hivyo, moja ya nakili hiyo imekuwa ikiitwa chanzo cha logia ambayo imekuwa ikitumiwa na mwinjilisti Mathayo na Luka. Chanzo kimojawapo cha logia. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini jambo la nne ni injili timilifu. Hili ni jambo la nne, naomba tena ufuatane nami kwa sababu nimesema tunaweza kutofautisha katika vipengele kama vifuatavyo. Jambo la nne ni injili timilifu. Waandishi wengi wa injili walikuwa na vyanzo vingi tofauti kwa jinsi walivyokuwa wanaandika kumhusu Yesu Kristo. Mwandishi wa injili ya zamani Marko alikusanya mengi kutoka utamaduni wa masimulizi, dhahiri kabisa ukilinganisha na mafundisho ya Mtume Petro, ikiwa kama yote aliambiwa kupitia Mtume Petro. Mathayo na Luka wao tayari walijua injili ya Marko na waliongezea katika vyanzo vyao wenyewe. Mwandishi kijana mdogo wa injili Yohana kiukweli alijua kazi za watangulizi wake, lakini aliandika injili yake katika mtazamo wake. Hivyo injili zote nne zimeunganisha utajiri mkubwa wa sura ya maisha ya Yesu wa Nazareti na mafundisho yake na umuhimu wa sadaka yake ya kafara kwa dhambi zetu sisi wanadamu. Lakini injili zote nne inawezekana ziliandikwa kati ya miaka ya 60 mpaka 90 au 100 AD. Kwa mfano miaka ya 40 mpaka 60 au 70 baada ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tujaribu kufikiri jaribio hili. Unaweza kumpata mtu anayeweza kukuelezea tukio lililotokea miaka 40 iliyopita. Hakika hata kipindi cha miaka 70 inaweza kuwa ngumu kuweka kumbukumbu ya yaliyotokea. Kwa injili zilizoandikwa mapema zilikaribia na kipindi cha Yesu, ambazo zimefanya masimulizi yao yawe yanakaribiana. Pia injili zingine ambazo si mali ya Agano Jipya zimekuwa zimehifadhiwa, Ziliitwa apokrifa zilizotokea nje ya kanisa, na kwa usahihi baadaye kwamba injili nne zilikubaliwa kuwa injili kwa sababu injili zingine zilikuwa na vyanzo vibovu, kwa hivyo zikatupiliwa nje kutoka katika Agano Jipya kwa sababu nzuri tu, sio kwa sababu mbaya, kwa sababu vyanzo vingine vilikuwa ni vyanzo ambavyo havieleweki. Kwa ndio maana ikabidi sasa hizi waweze kuziweka pembeni. Walipochambua chambua wakaona basi hizi nne ndizo zinazofaa. Kwa wakati mwingi nikiongeaga hapa kwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamefanyika kwenye Biblia, imetoa tu summary. Kuna mtu mwingine anasema hapana, Biblia imejitosheleza, kila kitu kiko huko ndani ya Biblia. Nafikiri utakuwa hauelewi vizuri. Na kuiuliza Biblia, kuihoji Biblia sio uasi. No, ni kutaka kujua zaidi. Sasa wengi ukianza kuihoji zaidi Biblia wanadhani wewe umekuwa ni muasi. Ndio wataanza kukuita mpagani, wataanza kukuita shetani, wataanza kukuita mpinga Kristo, wataanza kukuita wewe umetumwa na kuzimu. Ni kwa sababu ya uelewa tu. Ndio maana nakuambia injili ziko nyingi, lakini injili zilizoteuliwa zikae kwenye Agano Jipya zilikuwa injili nne, kwa sababu zingine vyanzo vyake vya taarifa vilikuwa vyanzo vibovu, na walizitoa kwa sababu nzuri tu, sio kwa sababu mbaya. Kwa maana yake tusingekuwa na injili nne, pengine tungekuwa na injili zaidi ya nne. Niende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Luka aliandika kitabu cha pili, kwa sababu kumbuke Luka ni mwandishi wa kitabu cha Luka, alafu ndiye aliandika kitabu pia cha Matendo ya Mitume. Nimekuambia kuwa Luka hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ila Luka alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Kwa hiyo ndo maana unaona ameandika habari nyingi sana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kumhusu Paulo, kwa sababu ndo alikuwa master wake. Ndio maana yake. Kwa hiyo kitabu cha pili katika mwendelezo wa injili yake akielezea ni vipi injili ilienda Rumi au iliingia Rumi. Hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ndo anaelezea. Hiki ni kitabu cha kipekee katika Agano Jipya. Hata hivyo, nje ya Biblia tuna idadi ya namba kubwa ya hadithi kuhusu mitume tofauti. Kwa mfano, Matendo ya Petro, kuna kitabu kinaitwa hivyo Matendo ya Petro, kuna kitabu kingine kinaitwa Matendo ya Paulo. Kwa usahihi ziliandikwa baadaye kuliko vitabu vingine vya Agano Jipya, na mara kwa mara zimejumlishwa kuwa ni hadithi za kufikirika, lakini vitabu hivyo vipo. Mfano, unaona kuna kitabu cha Tomaso. Yule Tomaso, yule mwanafunzi alikuwa mbishi kweli yule, aliyesema mimi nisipoona ya kovu katika mikono yake za misumari, mimi siwezi kuamini kama Yesu Kristo amefufuka. Yule bwana naye ana kitabu, lakini kitabu hiki hakikuingizwa kwenye Biblia, kwenye hili Agano Jipya. Kwa hicho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba niangalie tena nyaraka au barua. Nyaraka au barua. Zaidi ya vitabu vya Agano Jipya ni nyaraka, barua au barua. Zaidi ya kundi tangulizi lilianzishwa na waraka wa Paulo. Katika kiini cha hizi barua ni msamaha wa dhambi, zawadi ya Mungu aliyoitoa kwa wote, Wayahudi na watu wengine wote, kwa kifo na ufufuko wa Kristo. Katika nyongeza kwa haya, Agano Jipya inajumuisha barua au nyaraka kutoka mitume wengine ambao ni Yakobo, Yohana, Petro na Yuda, na pia barua kwa Waebrania iliyoandikwa na mtheolojia mkubwa ambaye hajatajwa ni nani, waraka kwa Waebrania. Lakini watu wengi wanadhani kuwa aliandika hiki kitabu cha Waebrania kwa sababu akijamtaja mwandishi, wengi wanarifaa na Paulo kwa sababu ya namna ambavyo mpangilio wa namna ulivyo, lakini wataalamu wa wanazuoni wanadai kuwa ni Apollo ndio aliyekuwa ameandika hii Waebrania, na Paulo hakutaka kuweka jina lake ili asimu expose kwa sababu ilikuwa ni hatari kipindi kile kwa Injili. Wao watu walikuwa wanakamatwa, wanaweza wakapigwa, wakateswa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo iko namna hiyo, lakini hatimaye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa kitabu cha mwisho katika Biblia ni kitabu cha Ufunuo, ni kitabu cha kipekee katika Agano Jipya, kimezama sana katika maono ya Nabii Yohana. Kupitia wao Mungu analifariji kanisa lake juu ya mateso. Kwa hiki ni kitabu kilichojaa mambo na mifano, ni vigumu kukielewa pasipo sauti ya uelewa kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Hii ndiyo maana kitabu hiki kikubwa mara nyingi kimetumiwa vibaya na wahubiri au isivyo sahihi kwa kusudi la kutia hofu. Kiukweli ni kitabu cha neema na faraja, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha neema na faraja, lakini kwa sababu watu wengi kwa kutokukielewa wamekuwa wakiwatia hofu watu. Yaani hiki kitabu kimekuwa kikitumika sana kutia hofu watu. Nafikiri mnajua wenyewe na mnakumbuka au mnaelewa ninachokiongea ni nini hasa, ndugu zanguni. Yes, lakini nataka niangalie ni kwa jinsi gani sasa Agano Jipya lilivyotokea.
Kwa jinsi gani Agano Jipya lilivyotokea. Naomba ufuatane nami hapa. Kama nilivyotaja, katika kanisa la kwanza kulikuwa na maandishi mengi ya utajiri na mwendelezo wake katika karne ya pili, ya tatu, wakati wanatheolojia kama vile Askofu Clement wa Rumi, Askofu Ignatius wa Antiokia na Justini Maritaya walikwenda mbali sana. Hata hivyo, maandiko yao hayakujumlishwa katika kitabu cha Agano Jipya wala kuwekwa katika Injili ya Apokrifa ya Matendo ya Mitume. Lakini ni nini kilijumuishwa na ni nini kiliachwa? Wakati huo wengi, sehemu nyingi, mara kwa mara, mfano kwa upande wa Kiislamu walijaribu kuliweka wazi kanisa mapema kabisa katika karne ya 4, walijumuisha au walitoa kile ambacho hakikuhitajika. Ni bayana kwamba ujumbe wa asili kuhusu Yesu Kristo waliweka mambo yao katika sehemu mbalimbali. Kuna mawazo yamejumuishwa na wale wanaozingatia kanuni kuliko Biblia. Kwa katika ukweli, maamuzi ya mikutano ya kanisa uliendelea kwa muda mrefu katika kanisa, mahali ambapo neno lilisomwa katika huduma ya kanisa. Na mkusanyiko wa barua za Mtume Paulo zilishakuwepo kabla ya miaka 100, na Injili 4 zilikuwa zimeunganishwa katika nafasi zao katika karne ya pili. Vitabu vingine vya Agano Jipya viligundua vitabu vyao katika majimbo yao tofauti mahali penye Ukristo kwa wakati mmoja. Katika karne ya tatu na ya nne kulikuwa na majadiliano makini kuhusu mkusanyiko wa vitabu vitakatifu, lakini ililenga sana vitabu vichache, hasa waraka kwa Waebrania na Ufunuo wa Yohana. Mkusanyiko wa kanisa hipo katika upande wa magharibi mwaka wa 393 walijiunga na utamaduni wa usomaji maandiko, na Laodikia katika upande wa mashariki kama mwaka wa 360 hivi walijiunga na utamaduni wa usomaji maandishi matakatifu katika ibada uliokuwa umegunduliwa miaka 200 iliyopita. Katika kujibu mambo kuhusu maandishi ya wazushi, tunaamini kuwa Roho Mtakatifu aliliongoza kanisa lilipokuwa likichagua vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, ndugu zanguni. Kwa hiyo ni agano gani jipya tulilonalo? Naomba nimalizie hapo. Agano Jipya ni mkusanyiko wa vitabu vilivyoandikwa na wanadamu. Kila mmoja alikuwa na kumbukumbu ya neno la Yesu lililosemwa na mtu mwingine likaandikwa. Mwingine ameandika Injili ikitegemea maandishi na maneno yaliyosemwa na mtu mwingine. Haya yote yanaweza kufunzwa kitaalamu kama yalivyosemwa mwanzo. Hakuna sababu ya kutia shaka utegemeaji wa Injili katika mtazamo wa kitaalamu, lakini hii si yote. Agano Jipya sio tu mkusanyiko wa vitabu vilivyofanywa na wanadamu. Tunaamini Agano Jipya kama Biblia nzima ina ufunuo wa Mungu kwetu sisi. Wakati tunaposoma Biblia, Mungu huongea nasi na kuhakikisha kila neno lake alilolinena limenenwa kupitia kwa wanadamu. Mtazamo huo hauwezi kufanyiwa utafiti wa kisayansi na yeyote yule. Lakini ni nini kinachotofautisha huu mkusanyiko wa vitabu na nakala nyingine za dini? Kulingana na imani ya Kikristo, neno la Mungu hufanya kazi lenyewe katika mioyo ya watu, ndiposa binadamu huamini kuwa hilo ni neno la Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kumshurutisha kwa njia nyingine yoyote. Katika Thesalonike, Paulo anamhubiri Kristo na wengi hawakukubali, anahubiri Kristo na wengi hawakubali ujumbe wake, lakini wachache walitambua mvuto wa Mungu katika mitume. Naomba hapa nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza 2:13. Inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu. Kwa hiyo hiyo ndiyo Biblia, au hilo ndilo Agano Jipya lilivyopatikana. Kwa kuna watu wengi wanadhani kuwa Yesu Kristo aliandika Agano Jipya. Hapana, Yesu hajawahi kuandika kitabu chochote isipokuwa kitabu cha Agano Jipya kinaelezea habari zake, ambacho kimeandikwa na waandishi tofauti tofauti. Injili zile nne, wale ni wanne wameandika. Kuna nyaraka hizi za Paulo, nyaraka za Yohana, nyaraka za Petro, Yuda, lakini pia kuna kitabu cha Ufunuo wa Yohana, bila kusahau kitabu cha Waebrania ambacho kitabu hiki na chenyewe pia vile vile mwandishi hajulikani, lakini kama nilivyokuambia inakadiriwa kuwa inawezekana akawa ni Apollo. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu. Ni hivyo ndivyo ambavyo Agano Jipya lilikuja, lilitokea. Asanteni sana.